Ni mashambulizi makubwa na mazito zaidi kupitia kurasa za msanii Diamond Platinumz, na hii ni katika upande wa Insta story. Bado Diamond Platinumz ameendelea kushusha mazito kuhusiana na kile kinachodaiwa kwamba ni maoni yake binafsi, kwa sababu video zilitrend kwenye mitandao ya kijamii akiwa yuko yeye pamoja na Ommy Dimpoz wakisema kwamba wanashangaa sana watu ambao hawataki kujishughulisha kupambana na vitu kama hivyo, kwamba watu wanatakiwa wapambane. Yani walikuwa wanatoa hamasa kwamba watu wanatakiwa wafanye kazi wapambane ili mkono uweze kwenda kinywani. Sasa comment zikawa ni nyingi sana, kwa sababu kila mmoja kuna namna anavyotafsiri wasanii hawa kwamba labda pengine wanasema hivi kwamba wana maisha mazuri zaidi au wanasahau walipotoka na vitu hivyo kama hivyo. Sasa hapa Diamond ameanza kwa kuandika yafuatayo tena kwa mara nyingine, na hizi ni update za ukweli kabisa na nakusomea kama alivyoandika Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameanza kusema kwamba najua kwa akili ya haraka unaweza ona jamaa jau, ila sikiliza ukweli mchungu toka kwa mpambanaji mwenzio. Sikiliza huu ukweli ambao waliofanikiwa hawakuambii ukweli, wanakutumia tu kwenye ajenda. Fahamu ya kuwa wote unawaona hapo, kuanzia viongozi wa pinzani hadi viongozi wa madarakani, wote wapo kazini kwao. Yaani hapo wanachokifanya ni kazi, na tunachojadili hapa ni kazi zao. Wamepambana kila mmoja kwa namna yake hadi kufanikiwa kupata nafasi hizo. Hivyo jua kwamba wenzako unawajadili hapo, kwanza kabisa wako kazini. Ehe, unamuona pengine labda mpinzani eti ana uchungu sana na wewe. Hapana, hiyo ni kazi yake na njia yake ya kutafutia riziki. Wote wapo kazini, wanachokifanya ni kazi. Yaani hiyo ni njia yake ya yeye kutengeneza mkate na kutimiza ndoto zake pia za kiongozi. Hivyo amka kaka, kimbizia nawe ndoto zako. Tafuta na wewe namna ya kupambana, tafuta mkate ndugu jamaa, kwamba mkombozi mkuu wa maisha yako ni wewe, kwa kupambana na kutafuta fursa mbalimbali. Kwanza na amini ya kwamba fursa zipo, na kama kweli wewe sio bisho mchagua kazi na una nia, juhudi na uwezo wa kuifanyia kazi hiyo fursa, basi ukizitafuta na kumwomba Mwenyezi Mungu atakubariki, na kama itachelewa kwa muda, ila one day itakuja tu. Akaendelea kusema of course, kama kijana mwenye akili siamini kuwa kila linalosemwa halina tija, ila ushauri wangu usibebeke kila unachoambiwa, usikubali kufanywa mjinga ukaacha kufocus kujenga maisha yako na familia yako, ukatafuta mikumbo ya watu ambao wao wanafanya kazi na kuishi maisha mazuri, tena wengine wako nje ya nchi na familia zao wanaenjoy life, alafu wakataka kukuingiza wewe mkenge upate ukilema, ibaki familia yako ndio inasononeka. Amka babu, hao wenyewe wanakushawishi ujinga hapo, wapo kazini ujue. Kuna ambao walishalipwa, kuna ambao wanapambana kutimiza ndoto, na kuna wenye hasira ya kuwa wamepoteza mkate wa wao mwanzo. Amka kaka. Kwa jinsi mazingira yalivyo Tandale kama leo, nisingeamua kuacha hatua ya kufosi kupambana na kubaki kujazwa ujinga na kalamu serikali, basi anaamini kulaumu serikali, basi naamini hadi leo ningekuwa tu Tandale maskani na kutukana mitandaoni. Si katibu kata, si mwenyekiti wala diwani. Niliamka mwenyewe nikaanza kupambana ndoto zangu, nikamwomba Mungu. Nilipitia magumu ya kila aina, yeye kakutisha kila aina ya tamaa, ila nikakaza moyo na kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie siku nami one day. Na hadi leo bado nakomaa kupambania ndoto zangu kimpango wangu. Amka baba, kaa ukijua hata aje kiongozi nani, hakuna kiongozi yoyote atakayekutafuta eti kukuwekea hela mfukoni. Itaanzia na ustadi wako wa kazi kwanza. Pili, hata aje kiongozi nani, hakuna ataweza kumaliza shida zote. Tatu, hakuna kiongozi ambaye wapinzani watakaa wamsifie, hata kama si wananchi. Tuwe tunamkubali vipi? Hata Magufuli alipokuwa madarakani, hao hao walikuwa wanamwandama kila kukicha, mara dikteta na mambo kibao. Alipoondoka ndio eti wakaanza kumsifia. Ndio ujue kama hao watu hiyo ni ajira yao. Hivyo usipoamka na kujipambania kwa kuamini kwamba maisha yako utatoboa kutokana na kiongozi tu, then utajichelewesha sana mafanikio. Maana hata huyo kiongozi mwenyewe kukusaidia kwake ni inatokana na wewe kwanza, unaweza kufanya nini? Hata Nabii Musa mwenyewe kabla ya kusaidiwa aliulizwa una nini hapo, akasema nina fimbo, akaambiwa aitumie kugawanyishia bahari. Da, hayo ni maneno ya Diamond Platinumz la Masimba Dangote. Mimi ni Abra 255 TZD, nimekusomea kwa ufasaha zaidi, lakini pia nakuonesha The way ambavyo maneno hayo anavyosoma na alichoandika Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram. Endelea kuwa nasi, hii ni Bongo5 TV.